Ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Moli TV, feel the difference.
Lakini kubwa zaidi ambalo limewavutia wengi ni kutokana na hizi kauli zao mbili. Cha kwanza, Simba wanakaulia ubaya ubwela, Yanga wanakaulia we uogopi. Tumeona ukiwa wanatambiana sana mtaani, kwanza kutokana na timu ambazo wanazo. Simba amecheza mechi yake ya Simba Day, ametoka na ushindi wa 2-0. Yanga alishinda 2-1. Wengi wakiwa wanaamini kwamba Yanga ataendeleza ubabe wake, maana msimu uliopita aliweza kushinda kwa magoli mengi kwa idadi ya magoli 7. Simba akiwa anaendeleza kufungwa kila siku na Yanga, lakini Simba ameboresha kikosi, amebadilisha kocha. Mashabiki na wapenzi wa Simba wanatamani kuona timu yao ikiweza kumfunga mtani wake kwa sababu wamekuwa mateja kwa muda mrefu sana. Basi mimi na wewe hatujui, tusubirie kesho kwenye dimba kubwa kabisa la Benjamin Mkapa, dimba ambalo linachukua mashabiki zaidi ya 60,000, tuweze kuona nani ataweza kuibuka na ushindi na ule ubishi ambao unaendelea mtaani, ubaya ubwela, wewe uogopi, utaweza kutamatika siku ya kesho. Lakini kumbuka Chama Baleke wapo upande wa Yanga. Je, wakichoma itakuwaje? Basi hii ni Sauti ya Mamlaka kutokea hapa Moli Online TV. Usisahau kusubscribe.